Karibu. Leo nakushauri nenda katafute mpenzi, kafanye mapenzi haraka sana, kwa sababu usipofanya mapenzi, usipofanya sex, utayakosa haya maajabu 13 ambayo naenda kuelekeza. Ndio maana kama haupo kwenye mahusiano au hauna mpenzi na umeishi tu, either unafanya masturbation au haufanyi tendo kabisa, sasa it's better toka huko ulikojifungia, katafute mpenzi, kafanye sex. Tofauti na hapo utaandamwa na matatizo mengi sana. Sasa hizi ni faida au ni mambo au ni maajabu 13 ambayo utayapata. Naenda kuyataja tu na nahisi kwenye maelezo yanajitosheleza. Yaani ukisikiliza utaweza kujua nini namaanisha, na ukifanya haya mambo ndio utayakuta. Nayataja tu lakini yata make impact na matokeo makubwa kwa sababu yako wazi. Jambo la kwanza kabisa, unapofanya sex au unapofanya tendo la ndoa mara kwa mara au muda huu huu ukienda ukafanya, ina maana utapunguza msongo wa mawazo. Kwanza ukiwa unaongea mbele za watu utakuwa na confidence, lakini hapo onyo, usipige punyeto kwa sababu punyeto haina msaada wowote yenyewe, bali itakuongezea stress. Lakini cha pili ni utaishi miaka mingi, utaongeza siku za kuishi nyingi kwa sababu utakuwa hauna stress. Kwa hiyo moja kwa moja miaka itakuwa ni rukuki. Lakini faida ya tatu au kitu cha tatu, maajabu ya tatu ambayo utayapata ni utashangaa unanoa akili yako, unanoa ubongo wako, unakuwa sharp kwa sababu hutopata distraction. Oh, ufanye hivi, unakuta una favor hivi kwa sababu mwili umeshasisimka, unafanya maamuzi bila kuzingatia akili, bali unatumia hisia. Kwa hiyo utanoa ubongo wako na akili yako. Lakini cha tatu, utakuwa mwenye furaha. Maisha ya watu au wapenzi ambao wanafanya sex muda mara kwa mara huwa yanakuwaga na furaha, wanakuwa wana enjoy, wanakuwa hawana changamoto, tofauti na wale ambao hawafanyi au mtu yeyote ambaye hafanyi tendo la ndoa. Lakini jambo la tano ambalo lazima utalipata ni unashangaa unapata mshikamano au unakuwa mtu mwenye mapenzi ya dhati kwa watu, kwa mwenzi wako. Yaani unakuwa sio mtu wa ugomvi, chuki, kwa sababu unakuwa unaridhika. Lakini cha sita, unashangaa hutonenepa ovyo. Ili ufanye sex, ukifanya tendo la ndoa utajikuta mwili unabaki kama umekonda fulani hivi, utakuwa unaufanyisha kazi, hautonenepeana ovyo kwa sababu utakuwa unapunguza zile calories ambazo zisizo na maana. Lakini cha saba ni njia mojawapo ya mazoezi. Unapokuwa una push mara pull mara kufanyaje, hapo unafanya mazoezi. Kwa hiyo ukiwa ni mfanya tendo mara kwa mara, hamna haja ya kukimbia kimbia ovyo au kufanya mazoezi. Lakini jambo la nane ni nzuri kwa afya ya akili, ili uweze kuondoa stress na mawazo ambayo ni sio mazuri kwenye akili yako. Lazima uwe unajitahidi unafanya tendo la ndoa mara kwa mara. Lakini jambo la tisa ni kuondokana na bondi, na baridi zisizoeleweka. Ukiwa unafanya seksi, ina maana mwili unaufanya unakuwa ni wenye mazoezi. Kwa hiyo zile baridi za ajabu zitakuwa zinaondoka kwako. Lakini jambo la 10 ambalo utalipata unapokuwa unafanya tendo mara kwa mara ni utapata usingizi mzito, mnono mzuri ambao hauna ndoto za ajabu na mangamngamu yasiyoeleweka. Lakini 11 utapata mtoto. Ni kupitia kufanya ndio utapata mtoto. Huwezi ukamnywa kwenye maji au ukampata kwa njia zozote eti yeye ameshuka tu ameingia tumboni mwa mama. Lazima ushiriki tendo la ndoa. Lakini cha 12 ni vizuri kwa moyo wa mwanamke. Mwanamke ambaye anafanya tendo mara kwa mara, moyo wake unakuwa umetulia, hauna stress na anajihisi vizuri. Ndio maana anashauriwa at least kila siku au mara mbili kwa wiki. Hii itasaidia sana. Lakini jambo la 13 na mwisho ni utatibu maumivu ya kichwa. Kama unakuwa na usumbufu wa akili, akili haijakaa sawa, ile aliingia, unapofanya ina maana unaondoa ile stress, una release ile homoni za kusaidia kutokana au kuondokana na msongo na matatizo ya kiakili na matatizo ya kichwa, basi maumivu ya kichwa hayatokusumbua. Zijue hizi faida, kafanye tendo la ndoa leo. Acha kujifungia, utateseka na utakosa kufanya maamuzi ya maana kwenye maisha yako, kwa sababu hisia zitakutawala, maamuzi yatarudi nyuma.
Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes, na kama umependa video hii, share, like na comment ili tuzidi kuwafikia watu wengi wapate na kujua namna ya kuweza kuishi maisha ya furaha hapa duniani. Asante sana.